Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Nashukuru Mungu kwa kuwa ametuongoza, ametuwezesha, ametufikisha mbali tumefika. Naam, the better part of last week tuliweza kuangazia zaidi kuhusiana na tusiogope, kwamba haistahili uogope. Alafu hapo jana tukamalizia kwa kusema kwamba uoga ni roho, is a spirit. So wakati mwingine unaweza fanya uamuzi kwamba sitaki kuogopa, lakini kuna kakitu kanakusukuma tu, kakitu kanakusukuma, tunagundua kumbe ni roho ambayo inakusukuma kujipata basi umeogopa hivyo. Kwa hivyo wakati mwingine it's not something that unaweza control hivyo, lakini ukiomba, ask and it shall be given unto you. Kwa hivyo unapoomba Mungu naye ni mwaminifu, atakutendea. Kwa hivyo nashukuru sana for the better part of course, the better part of last week tuligusia hayo, na baada ya kuongea kuhusu usiogope, ningependa basi tuweze kujifunza jambo lingine la kuendeleza. Ni kama kuendeleza, lakini lipo tu pale kwenye huo msururu, lakini kuendeleza pale. Baada ya kujua kwamba sistahili kuogopa, na kuogopa kumbe ni roho. Je, ni lipi yafaa nijue? Na kwenye maandiko tusome katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 14, tusome mstari wa 10, 11 na 12. Exodus chapter 14 verse 10, verse 11 and verse 12. Kwa hivyo karibu tena zaidi, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo wakati huu asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Wiki bado mbichi tu, leo ni Tuesday na tunashukuru Mungu kwa wema wake, au sio? Naam. Na kabla basi tuweze kusoma, wakati ambapo nakupa nafasi dakika mbili tatu tuweze kufungua andiko hilo ama unakili chini, nikumbushe tu kwamba naomba hivi kwamba usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe, Usiweze kuleft na kadhalika, subscribe. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Narudia tena, hapa chini tu, hapa chini kwa video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, but kama hutaambiwa sign in, it means your Gmail account is active on that gadget. Then baada ya pale, hapa juu kuna link, copy the link and share. Then hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, wacha tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, kwenye sehemu hii tusome andiko hili baada ya wewe kusubscribe. Kwa hivyo Kutoka 14 mstari wa 10, 11 na 12. Biblia inasema hivi: Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mose, je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukwambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia wa Misri, ingalikuwa afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufia huku jangwani. Kwa hivyo they prefer, wangekuwa na hiyo shida, wana prefer, anasema ni heri tungefia tu huko kwa jangwani, ni heri kuliko kuja kufia hapa tu, tukae watu wetu tukiwa kichakani alafu tubaki pale. Unajua, mara nyingi tumeangalia tukajiuliza, tumekuwa tukijiuliza sana swali hili kwamba mbona Mungu aliruhusu wana wa Israeli wapitie katika long route? Kwa sababu alijua atafanya moyo wa Farao kuwa mgumu awafuate. Kama ingekuwa ile short route, then what could have happened? Wangepatwa na wangevamiwa. Kwa hivyo wangeumia, labda wangerudishwa, labda wengine wangeuawa. It could have been ugly, it could have been bad. Lakini Mungu alikusudia awapitie kwa njia refu. Na hiyo basi ningependa kujuza hivi, hiyo njia refu ambayo Mungu amekusudia kupitia, mpendwa msikilizaji, there are things ambazo Mungu anakusaidia ku avoid. Whatever you are going through, kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia uweze kuavoid, anakuepusha navyo. Kwa hivyo sio kulalamika tu na kunungunika, hapana. Jua kwamba hata kama, lakini Mungu anakusudi. Iko sababu. Mtu mmoja anasema iko sababu. Kwa hivyo basi Mungu yuna sababu kwa nini basi amekuruhusu kupitia hiyo njia refu. Naam, naongea njia refu kuhusu nini? Umekaa, wale ambao ni age mates wako walishaoa, walishaolewa, wana watoto. Wewe hujaolewa, hujaoa, unashindwa kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ana sababu. Maybe ungeoa, maybe ungeolewa, ungefanya uamuzi kulingana na macho yako, ungefanya uamuzi kulingana na mawazo yako. Kwa hivyo anakuepusha na jambo fulani. Wana wa Israeli walipitia long route. Of course tunajua kwamba walikuwa wamejaza mambo ya miungu kwa akili zao na kadhalika. Kwa hivyo nia yao ilikuwa ni kufanya nini? Wangeenda kule labda bado wangefikiria kuna Mungu wa hii, kuna Mungu wa hii, walete miungu, wasahau kuhusu Mungu. Yaani baada ya kuona miujiza hiyo yote bado Ikabidi wapitie jangwani. Na muujiza ambao ni wa ajabu pale ni kwamba hakuna mtu ambaye nguo ilipungua ama iliongeza ikose kumtoshea. Hakuna mtu ambaye kiatu kilikosa kumtoshea, sijui kimeisha sol na nini. Na walikuwa wanatembea jangwani, jangwani. So Mungu ana sababu kwa nini. Mungu ambaye amekulinda umefika umbali umefika, ana sababu kwa nini. Kwa hivyo usije ukakata tamaa in any way, mtumainie, kwa sababu nilisema kwamba usiogope. Tulianza kujifunza juma lililopita kwamba usiogope. Na asubuhi leo nahisi kuongezea kwamba usiendelee kuogopa, bali mtumainie Bwana, kwamba Mungu aliyeruhusu ufike mahali umefika hata kuacha pale, ana sababu zake. Maana aliwapitishia kule, wangepitia kwingine kingeumana. Naam, na nikiongezea pale katika andiko hili unapata kutambua kwamba baada ya kufika pale, of course wanaanza kuregret, tungeacha maybe tungefia kule, mbona ulitoa kule. Nikiendelea kidogo pale mbele utapata kutambua kwamba walikuwa wananungunika wakihisi kwamba kule walikokuwa kulikuwa better, kulikuwa heri. Lakini nikiangalia vizuri wamefika kwa Red. Sasa unajua walikuwa wanateta wakitembea, alafu akafika kwa Red Sea, pahala ambapo hawawezi endelea tena, wamesimama. Na ukiangalia nyuma wanaona vumbi ya jeshi la Farao likikuja, wanajua hapa ni kubaya, hapa ni kunoma. Unajua wanakumbuka vile ambavyo walikuwa wanapitia, vile ambavyo walikuwa wananyoroshwa, wanajua sasa hizi ni times two. Ni kwa wacha nitumie tu mfano ambao watu hapa Kenya, haswa kwa miji mikuu Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru na kadhalika, kwa miji hivi wanajua. Imagine umesimama, polisi amesimama kwa barabara, anasimamisha gari lako, na wewe ukifika penye yako ukaamua hapana, ukareduce kidogo, alafu ukaamua kukanyaga utoroke, ukahepa. Na baada ya kuhepa akapanda juu ya pikipiki, na bahati yako mbaya pale mbele ukawa kuna jam, ukasimama, huna pa kupitia, polisi akakupata, akakuja hapa akupate. Wewe umefanya, amekukimbiza mbio, amekufuata mbio, alafu amekushika na kuambia ghadhabu utapata kutoka kwake, hasira utapata kutoka kwake ni times 2 if not times 3. Kwa nini? Kwa sababu ungesimama tu pale, hasira yake ingekuwa labda kosa ambalo unalo moja, lakini kwa sababu umetoroka, makosa yanaongezeka, umeongeza makosa. Unaweza kuwa labda huna driving license, lakini kwa sababu sio umetoroka, it's even worse. So polisi anajua hapa ni kubaya. So na imagine sasa wana wa Israeli walikuwa ghadhabu ya jeshi la Farao ilikuwa sasa times 2. Unajua wako sasa jangwani, hakuna mtu anawapima, anawachunga, ni jangwani, watashughulikia vile wanavyotaka. Kwa hivyo akajua hapa we are finished. Nafikiria kama kuna mtu alikuwa na hata attack inampata tu, saa hizo pressure inapanda nini, kwa sababu amefikiria tu. Na ni mawazo yangu yasema kwenye Biblia. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba wakajua hapa we are finished. Lakini wacha nikwambie hivi, Mungu aliyeruhusu wafike kwa hiyo Red Sea, Mungu aliyewaongeza. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anatumia joke akisema kwa sasa tuna ile, unasikia GPRS, unasikia mtu ana GPRS, anatumia GPRS alafu anatumia Google Map. Google Map inakwambia in 100 meters take the second exit on the roundabout. Alafu anaambia take a left turn after 50 meters. Alafu so unaongozwa na Google Map. So Mungu ni zaidi ya hiyo Google Map, alikuwa anawaongoza, anawaelekeza, alafu akamwambia turn left. Wakiturn left ni Red Sea. Wakiangalia nyuma jeshi linakuja, hawana pa kwenda, hakuna kwenda right ama left, yafaa muende mbele, kurudi nyuma ni jeshi, mtaenda wapi? Samahani pale. Kwa hivyo mnashindwa, mtaenda wapi? Na napoangalia pale nikapata gundua kwamba wow, walifika mwisho. Lakini kila ambacho najua ni kwamba of course Mungu aliwapitisha njia refu akiwaepusha na mambo fulani, lakini sasa walipofika pale Mungu alikuwa na kusudi. Kama ni Mungu amekuelekeza katika hali hiyo ambayo unaona ni ngumu, then it is either number one, Mungu akufanye ukue kama boat ama alete boat mtumie kuvuka kwa maji, ama Mungu abadilishe hiyo maji ibadilike kuwa nchi kavu pahala ambapo umezoea kupita. Kwa hivyo mambo yalikuwa ni mawili, achana matatu, mawili tu. Na hivyo basi mojawapo Mungu akafanya, akatengeneza barabara katikati ya maji, kukawa na barabara nchi kavu. Kwa hiyo basi wale ambao walikuwa wanaogopa wakawa, Mungu ni mwaminifu. Sijui ni hali ipi ambayo umefikia, sijui ni jambo lipi ambalo umelifikia, waona kwamba umefika mwisho. Nikwambie kwamba Mungu kuruhusu upitie njia refu hiyo, ana kusudi. Then amefika mahali umefika kwa Red Sea, ana kusudi na akafanya njia, na mwisho baadaye mwisho wake ni ushuhuda alikuwa amekusudia kuwapa. Na kumbe hapo kwa Red Sea ndiye alikuwa amekusudia kuangamiza maadui wao. Mpendwa msikilizaji, sijui ni lipi ambalo wapitia, lakini hali hiyo ambayo wapitia, waona umefika mwisho, hapo ndipo Mungu Anaanzia hapo, ndipo Mungu anajidhihirisha zaidi, maana amesema akajitwalie nini? Utukufu. Kwa hivyo sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba hiyo njia refu ambayo unapitia ni Mungu amekusudia, ana kusudi zake. Kuna mengi amekuepusha nayo, alafu ukifika pale ambapo unaona ni pagumu zaidi, ana vile ambavyo anaenda kutoa pale. Kwa hivyo usikate tamaa. Tuendeleze hapo kesho zaidi, tuendeleze kesho tukijifunza mengi zaidi, lakini katika yote usikate tamaa. Umechukua muda mrefu kabla upate promotion, umechukua muda mrefu kabla upate kazi, umechukua muda mrefu kabla upate mtoto, kuolewa, kupata kusoma na kadhalika, school fees imegoma na kadhalika. Usikate tamaa. Ulikuwa uende upate visa, sijui ende ng'ambo, imechukua muda. Usijali, it has taken long. Si kwamba Mungu hajui, Mungu anajua, na hivyo basi anakuwazia mema. Hivyo usikate tamaa, wacha tumtumainie na atatushindania kwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo basi niruhusu tupate kuendeleza kesho, na usikate tamaa, mtumainie Bwana. Hiyo long route umepitia ni mengi amekuepusha nayo. Kwa hivyo ni vipi Mungu anaepusha watu na mambo ambayo shetani amekusudia? Sometimes ni kupitia kwa hizo njia refu, sometimes kupitia kwa hiyo njia unajua kuna mtu ambaye uko kwenye ndoa unashindwa. Saa hizi ilikuwa tukue matajiri, tuna mihela. Hamjatajirika kwa sababu labda mngetajirika immediately, mngekuwa saa hizi mliachana, mngekuwa saa hizi ni madivorce. Lakini Mungu ameruhusu msitajirike, anataka mkue kwanza, you grow up in certain things, ndio waletee mali, ndio muweze kumudu. La sivyo ungekusha tafuta mpango wa kando, ama ungekusha tafutiwa mpango wa kando. So unafika mahali mnaachana kwa sababu pesa ni nyingi. Mungu anakusudi. God loves us too much to an extent hataki kutuspoil turudi nyuma, bali ametushika, anatuepusha na vitu ambavyo anajua vitatuharibu. Unajua, najaribu kuangalia kama mzazi, mtoto wangu akifika mahali anataka kuchukua kisu ambacho kiko very sharp, na unaona anataka kushika sehemu ambayo ina makali, kisu kwa pale, na anatambaa, anaenda anataka kushika hiyo kisu. Kama baba sitakubali, kwa sababu najua hicho kisu atachukua kitamkata, ataumia. Bado ni mtoto mdogo. Lakini akishakuwa kimtu kimzima, kimtoto ako class 8, mtu mkubwa, alafu anataka kushika kisu hivyo, anataka kuchezea, naambia yeye shika. Juu atashika, atajua. Unaona mtoto anataka kushika moto, unajua moto utamchoma, yeye anafikiria ni kitu ya kuchezea, unamzuia. Lakini mtu mzima, mtu ako na ID, ako na ndevu, alafu ni anataka kushika moto, unamwambia shika, utajua tu, utaelewa. Kwa hivyo basi Mungu wakati mwingi ametuchukua kama watoto wake, na ndiposa basi anatuepusha na mioto, anatuepusha na majanga, anatuepusha. Kuna vitu ambavyo ametunyima maishani, hajatupatia mpaka wa leo, kwa sababu ametuepusha na mengi. Hujapata kile ambacho unapata kwa sababu Mungu amekuepusha na jambo fulani, lakini kwa wakati wake. Asema kwamba delay is not denial. Kwa wakati wake anakuja kupa. Usikate tamaa. Wana wa Israeli waliona kwamba wamefika mwisho, kimeumana, lakini mwisho wake walifanyaje? Walipata ushindi. Walipata ushindi mkuu. Mungu nawe akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, wacha tumtumainie Kristo na atakutenda wema kwa hali zote. Amen. VMM ukipenda Victor Bado Mandala, niruhusu tufike pale, tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. I love you all, na katika yote yanayokutendekea usikate tamaa. Mungu anakusudi, anakuepusha na amekuepusha na mengi, na hata hili pia atakuepusha nalo. Usikate tamaa. Ukitaka kusemezana nami tuombe pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Na unaweza nipigia simu, WhatsApp, SMS na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, Mungu unaweza pia kuwa baraka, sema kwamba niwe baraka kwako, it is allowed. Kwa hivyo Mungu awe pamoja nawe. Naam, na napomalizia nikukumbushe kwamba usiondoke kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini, alafu Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Bye bye.